Mambo vipi mtazamaji, nikukaribishe kujiunga na chaneli yako hii pendwa ya Manyuz TV kuzipitia habari za kijamii katika siku nyingine na wakati mwingine huu tena wa kugusia habari inayohusu tukio la ajali mbaya iliyotokea mwishoni mwa mwezi wa pili baada ya gari la mwendo kasi kuacha njia na kwenda pembezoni mwa barabara kuvamia maduka kutokana na kulikwepa gari ndogo iliyokuwa ikikatiza katika barabara ya makutano ya Morogoro na Jamhuri Kisutu jijini Dar es Salaam na kupelekea majeruhi waliokuwa kwenye basi hilo na mwingine mtembea kwa miguu ambaye alijeruhiwa vibaya sana mpaka kupelekea kulazwa katika hospitali ya Muhimbili MOI. Kwa jinsi kamera ya CCTV iliyokuwa nje ya jengo moja lililogongwa na gari hilo la mwendokasi ilivyoonyesha jinsi mtembea kwa miguu alivyokanyagwa na gari hilo, hakuna ambaye angeamini kuwa yule jamani mzima. Na siku ya jana taarifa imetoka kuwa ameruhusiwa kutoka hospitalini hapo kwa maana ni mzima wa afya. Taarifa hiyo inasema majeruhi wa ajali ya gari ya mwendokasi Osam Milanzi ameruhusiwa kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya afya yake kuimarika. Taarifa hiyo imetolewa na taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI. Imesema tunapenda kuwaarifu umma kwamba majeruhi pekee wa ajali ya basi la mwendokasi iliyotokea tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2023 jijini Dar es Salaam, ndugu Osam Milanzi ameruhusiwa kutoka hospitalini baada ya afya yake kuimarika. Ndugu Milanzi alipokelewa MOI tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2023 ambapo alipata huduma za kibingwa katika kitengo cha dharura EMD, ICU, HDU na wodi ZA. Ndugu Milanzi alipokelewa MOI akiwa ameumia kichwani, mguu wa kushoto, mkono na bega upande wa kulia. Ndugu Milanzi ataendelea na huduma kama mgonjwa wa nje na atarudi kliniki baada ya wiki 2. Aidha, tunatoa shukrani za dhati kwa Watanzania wote, vyombo vya habari na ambao pamoja wameshirikiana nasi katika kumwombea na kumtangaza ndugu Osam Milanzi. E Bwana Mungu atukuzwe, akiamua uwe mzima utakuwa tu. Tumshukuru kwa kila kitu, tusiache kumwomba kila sehemu tunapotembea. Wengine wanasema kilichomsaidia Bwana Osam Milanzi hakubabatizwa kwenye ukuta, bali kulikuwa na ukuta wa vioo vilivyopasuka akasukumwa kwa ndani. E bwana, ni habari hiyo ambayo nilikuletea kwa siku ya leo ikitoka hapa Manyuz TV ikihusu majeruhi ambaye alipatikana baada ya kutokea kwa ajali ya mwendo kasi na sasa ameruhusiwa kutoka hospitalini hapo. Nikuage tu kwa sasa, tukutane hapa katika video zinazokuja. Usiache kusubscribe. See you next time.